Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu hichi ambacho kimeweza kuhappen of course kimeweza kushtusha idadi kubwa ya watu, na wengi hawakutarajia kwamba kinaweza kika happen kwa muda kama huu au nyakati kama hizi, kutokana na kwamba hichi kinawahusu ma celebrity ambao of course wamezidi kufuatiliwa sana, na moja kati ya huu celebrity bwana ni Zuchu, ambaye of course bwana ni moja kati ya female artist ambaye anafanya vizuri sana kwenye engo ya music na kuzidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na tumezidi kuona ukubwa wake mkubwa sana ambao anazidi kuonesha kila siku, na amezidi kuonesha ubabe wake ule, naweza nikasema kwenye engo ya music tumezidi kuona vitu vinazidi kwenda viral sana kila siku, na hii bwana inazidi kuonesha dhahiri shairi kwamba ni moja kati ya mtu ambaye anazidi kuwa na power kubwa sana kwenye engo ya music, na music pia anazidi ku appreciate kile kitu ambacho anakuwa anakideliver kila siku kutokana na ile creativity ambayo anaiweka, lakini pia ana add up ushindani kwa upande wa female artist kwa namna moja nyingine, kwa sababu tumekuwa tukiona pia mtu kama Nandy amekuwa akitawala ili dimba kwa kipindi cha muda mrefu, kipindi cha way back, lakini ujio wa Zuchu bwana ukaweza kuchange upepo kwa namna moja nyingine na kuweza kujikuta wapo ma icon wawili pale, utamzungumzia Zuchu, utamzungumzia Nandy ambao of course wanazidi kuleta chachu kubwa sana katika game kwa upande wa female, kwa sababu bado wako wachache, sio wengi sana compared na males. Nikizungumzia wakina Diamond Platnumz, wakina ukimkuta mtu kama Marioo, ukimkuta Harmonize, ukimkuta Alikiba, of course ni watu wengi kwenye top 5 pale. Ukiambiwa upange basi lazima uumize kichwa kweli kweli, lakini huku ukiambiwa upange top 3 kidogo lazima upite tu kama mtelezo, lazima uanze na Zuchu, uanze na Zuchu uje na Nandy, uanze na Nandy uje na Zuchu, vinginevyo ambavyo unataka. Then wanakuja our artist wengine ambao wanahisi wapo wengi, wakina Yammy, wakina Phina, wengine wengi sana ambao wako hapa nyuma, wakina Angela of course. So list bwana bado haina ile ushindani mkubwa sana sana sana. So kuna issue ambayo imekuja ku happen na of course ikimuhusu Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course wako katika uhusiano wa kimapenzi so many times, lakini kuna kuwapogi, kuna quarrels ambazo hizi waga zinatokea mara kadha wa kadha, na hizi bwana zimekuwa zikisababisha sometimes misunderstanding kuweza kutokea baina yao au kuweza kukutana, wanakuwa katika quarrels na kutokuelewana kwa namna moja nyingine, kwa sababu kila mmoja anakuwa na perception yake sometimes. So wasipopeana ile jicho la kuweza kuangaliana katika namna fulani, kuweza kusikilizana na vitu kama hivyo, kuweza kutimiza malengo inakuwa ni ngumu kweli kweli. So kuna issue ambayo imekuwa ni moja kati ya issue kubwa sana ambayo Diamond Platnumz kwenye siku ya haujui bwana hapo jana ameweza kuintroduce kwamba yuko na big dream au ndoto kubwa sana ambayo yuko nayo ya kuweza kuhakikisha anakuwa tajiri namba moja duniani, kwa sababu yeye anaamini kila kitu bwana huwa kinawezekana pindi ambapo unaweka nia na unaamini kwamba unaweza kufikisha, na ukianza kufanya action au vitendo basi unaweza kufikisha, kwa sababu aliweza kudream kipindi cha way back kwa kuweza kuannounce kwamba atakwenda kununua gari aina ya Rolls Royce, na of course aliweza kufanikisha kuweza kulinunua hilo gari la aina ya Rolls Royce, na hii bwana ikaweza kumpa nguvu kuweza kuona kwamba kweli anaweza akawa tajiri namba moja pia duniani kutokea hapa 255 au Tanzania, na kuweza kuwakilisha zaidi idadi kubwa ya watu kuweza kuona kwamba kweli bwana ndoto zinaweza zikatimia kwa namna moja nyingine. That's why ameweza kuintroduce pia kuna bidhaa yake mpya ambayo inakuja sokoni na vitu kama hizo, lakini amekuwa akideclare kwamba anahitaji mwanamke ambaye ni mtulivu sana, ambaye of course huyu atakuwa anampa peace of mind yeye yeah, anapopata madili ya kuendelea kuchekecha namna ya kuendelea kutengeneza system za kuleta hela na vitu kama hizo, kwa sababu akipata mwanamke ambaye anamchanganya akili yake na vitu kama hizo, basi atashindwa kuweza kuconcentrate, kuweka focus na vitu kama hivyo, kushindwa pia kuweza kufanya kazi zake katika namna ambayo inakuwa ni bora sana kila siku. So kitu ambacho kimekuja kutokea, akaweza kulimemba yale mahusiano ambayo ameweza kupita, alikuwepo na Zari the Boss Lady, amepita, amekuwepo na Hamisa Mobetto, amekuwepo na Tanasha Donna, Wema Sepetu, na hao wote bwana wameonekana walikuwa hawajatulia, wana vipengele vingi sana ambavyo of course vimeweza kusababisha sometimes asiweze kufanya mziki wake katika namna bora au kuweza kufocus katika zile dream zake kubwa kila siku. Lakini kwa hichi ambacho amekuja kukifanya huyu mwanadada Zuchu of course kimeweza kumshangaza kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kumfanya pia ajione kwamba kuna nafasi kubwa ambayo ameweza kuchangia kwenye mafanikio yake since ambapo ameanza kuingia kwenye mahusiano naye au since alipoanza kuweza kudate na Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
So big issue ambayo imetokea ni kwamba usiku wa haujui bwana ulikuwa ni usiku wa kuweza kuintroduce Wasafi Festival, moja kati ya system yake ambayo inaingiza pesa nyingi sana. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana, kulingana na ndoto ambayo yuko nayo, of course anahitajika kuwa na channels nyingi ambazo zinakuwa zinaingiza pesa ili ahakikishe basi anafikia lengo lake la kuwa ni moja kati ya tajiri mkubwa sana duniani au kuwa tajiri namba moja duniani. Tukianza kuangalia mifumo yake ya kuingiza pesa ni mingi sana. Ana media ambayo ina Wasafi TV na Wasafi FM ambayo of course imekuwa ikitegemea matangazo kuweza kuoperate, na tumeona matangazo mengi sana imekuwa ikipata na kuzidi kwenda viral. Lakini pia yeye ni artist, kwa hiyo tumesema sana source nyingi za kuingiza pesa, iwe ni mjini YouTube, iwe ni Spotify, iwe ni Audiomack, iwe ni Deezer, iwe ni Amazon, kokote bwana amekuwa akicollect pesa. Lakini pia ukija upande wa shows, perform show yoyote chini ya milioni 270 ambazo hizi bwana anapewa per one show anapoenda kuperform, hiyo inakuingizia pia pesa kwa namna moja nyingine. Lakini nje ya hapo amekuwa ni moja kati ya maambassador wakubwa sana ambao amekuwa akipromote bidhaa mbalimbali. Tumeona yuko kwenye Serengeti, yupo kwenye Airtel, lakini pia alikuwa yuko kwenye Pepsi na madili mengi sana ambayo alikuwa nayo na ameweza kufanya nayo kazi. Lakini pia bwana ana vitu vingine ambavyo kwa akivifanya katika engo ya music bwana, yuko na hii Wasafi Festival ambayo of course imekuwa nayo ni source ya kuweza kumuingizia fedha nyingi sana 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 sana. So ukivuta picha kwa hivyo vitu tu ambavyo vipo hapo tayari umeshaanza kuona circulation ya fedha ambayo ni nyingi sana ambayo anaingiza Diamond Platnumz. Lakini nje ya hapo pia ameweza kulaunch out kwamba kuna bidhaa ambayo anaileta sokoni ambayo hii bwana ataweza kuhakikisha bwana inaenda kuleta mapinduzi makubwa katika soko na ataomba support kubwa sana kwa wadau wake kwenda kusupport bidhaa yake na vitu kama hizo. Lakini nje hapo pia na yuko ni mkurugenzi wa record label ambayo ina wasanii kama Zuchu, ina Mbosso Khan, lakini pia yuko Lava Lava mle ndani, yuko The Voice au sio bana, na Queen Darleen. So hao wote bwana ni wasanii ambao wako katika record label ya Wasafi. So hicho ni kitu ambacho of course kimekuwa ni source nyingine. So hizi channels nyingi sana ambayo yuko nazo zimekuwa ni source za kuingizia kipato, lakini pia yuko na majumba mengi ambayo ana circulate pesa nyingi sana, au ni kwenye masuala ya real estate. So hiyo ndoto tukicalculate bwana, kwa namna moja nyingine inaweza kafika kwa sababu ya uwezo wake mkubwa kuendelea kuzalisha fedha nyingi kila siku. So anahitaji mwanamke ambaye ni mtulivu wa kariba ya Zuchu ambaye of course ameweza kumpata katika muda sahihi wa miaka hii 35, akiamini kwamba anaweza kafikisha ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.